Ni umuhimu wa kukomboa wakati. Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima,
mkiukomboa wakati,
mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika maisha ambayo tunaishi ni wakati. Hebu sema wakati. Wakati ni muhimu sana sana sana. Kati ya vitu ambavyo ni vya thamani katika maisha yetu na kati ya vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yetu na ambavyo Mungu ametupa ni wakati. Hebu sema tena wakati. Biblia inasema basi angalieni jinsi mnavyoenenda. Jinsi mnavyoenenda vinaamua kama ninyi ni watu wa aina gani. Anasema, anaweka makundi mawili ya watu, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Ni makundi mawili tofauti. Si kama watu wasio na akili, bali wenye akili. Makundi mawili tofauti. Anasema mkiukomboa wakati. Wakati ni wa thamani sana. Wakati ni wa muhimu sana katika maisha ya watu. Mtume Paulo alipokuwa anafundisha ujumbe huu, alipokuwa analielekeza kanisa hili la Efeso, alikuwa anaelezea kitu ambacho ni muhimu sana na ambacho lazima kila Mkristo uweze kufahamu kwamba katika vitu ambavyo Mungu alikupa ulipokuwa unazaliwa ni wakati. Hebu sema wakati. Kuna vitu vingi umepewa, kuna mali nyingi umepewa, lakini kati ya vitu ambavyo ni muhimu umepewa pia wakati unazaliwa ni wakati. Na ndio maana katika Mhubiri 3:1 Biblia inasema hivi, kila jambo lina wakati wake na majira. Kati ya vitu ambavyo ni muhimu umepewa ni wakati. Wakati ni wa kipekee. Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai sura ya 4. Wakolosai sura ya 4. Twende pale mstari wa 5.
Kolosai 4 mstari wa 5. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje,
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje,
mkiukomboa wakati.
mkiukomboa wakati. Haleluya. Nendeni kwa hekima mbele yao walio katika nchi, walio nje. Nendeni kwa hekima. Anasema mkiukomboa wakati. Najaribu kuonyesha umuhimu wa wakati. Waefeso inaeleza, Wakolosai inaeleza. Unafahamu, wakati ukiutumia vizuri utapata mema, lakini wakati ukiutumia pia vibaya unaweza ukapata mabaya, kwa sababu inategemea unautumiaje wakati. Na ndio maana watu wanazaliwa, kuna wakati ambapo ni wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Lakini pia mtu anapozaliwa anakuwa na maisha ya kukua. Haezi mtu kuzaliwa leo akapelekwa shule leo leo. Kwa nini? Kwa sababu si wakati. Lakini akishafikia kwenda shule darasa la kwanza, huwezi ukampeleka form 1 kwa sababu si wakati. Atakwenda la kwanza mpaka la saba, Atamaliza la saba, atakwenda form 1 mpaka form 4, atamaliza, atakwenda kwa wakati. Wakati huwa ni muda, muda kabisa, kitu ambacho kinaonekana kama ni kidogo, lakini cha thamani kubwa. Na ndio maana lazima uweze kufahamu kile unachotakiwa kufanya kwa wakati huu, fanya. Usiseme nitangoja mwezi ujao, nitangoja mwaka ujao. Kwa sababu kila jambo lina wakati. Kati ya vitu ambavyo ni muhimu kwa wakati, huwa hausubiri mtu. Haleluya. Hausubiri. Yaani hausubiri mtu wakati. Kwa hiyo angalia, kuna mambo ya msingi sana ambayo Paulo amesema, nataka tuiangalie pale na baadaye tuone mifano mingine. Biblia inasema tena katika Waefeso pale ambapo tumetoka, hata usipofungua kwa sababu ulishatoka. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima, watu wasio na maarifa, watu wasio na akili, wana jinsi wanaenenda. Sasa ninyi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Watu wenye hekima kuna jinsi wanaenenda. Watu wenye akili, watu wenye maarifa, kuna jinsi ambavyo wanaenenda. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Hebu turudie hayo maneno yote. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Unajua nyakati ambazo tunazo. Okay, labda hiyo nitaweza kueleza kwa nini tunatakiwa kukomboa wakati. Nitaeleza kwa nini tunatakiwa kukomboa wakati. Nitakuja kueleza hii ni moja ya sababu. Kwenye mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mtu ambaye anakomboa wakati, kati ya vitu ambavyo ni muhimu kwake, anaangalia ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Unafahamu, umewahi kusikia watu wanasema, ngoja niende hivi nikapoteze muda kidogo. Hebu twende hivi tupoteze muda kidogo. Tupoteze muda kidogo. Kwa mtu ambaye umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, na wakati wa kupoteza poteza. Haleluya. Ni afadhali useme ngoja niende nikapumzike nilale, kwa sababu baadaye nikiamka nitaomba, kwa sababu baadaye nikiamka naenda kushuhudia, kwa sababu baadaye nikiamka niwe na nguvu kwenda kazini, kwa sababu baadaye nikiamka, hata useme naenda kufanya mazoezi, sio tatizo, lakini sio wakati wa kupoteza. Hakuna kabisa wakati wa kupoteza. Unafahamu muda wa kufanya jambo fulani, wewe fanya. Usipofanya unaweza kulipoteza lile jambo. Unaona, kwa mfano kwenye maisha ya kawaida, unajua ni kwa nini tunafika mahali vijana anasema nataka kuoa, na anaposema nataka kuoa, kama ni wakati wa kuoa anaoa tu, kwa sababu wakati wa kuoa umefika. Na hata watoto wakati wamezaliwa wanakuwa na yaani, kadiri mtoto alivyo mhudumie kwa wakati ule, kwa kadiri alivyo, kwa sababu usiseme nitamhudumia baadaye. Baadaye utakuwa na mmoja, utakuwa na watoto wawili, baadaye utakuwa na wawili, utakuwa na watatu, baadaye utakuwa na watatu, utakuwa na wanne. Kwa hiyo usipoteze muda. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja. Daudi alikuwa mfalme, na alikuwa mfalme ambaye anapendeza wa Bwana. Alikuwa anapendeza moyo wa Bwana. Lakini kuna wakati ambapo Biblia inasema wafalme walikuwa wanatoka kwenda kupigana vita, kwenda kuongoza vitani. Kama taifa liko vitani, wafalme kuna wakati ambapo walikuwa wanatoka kwenda vitani na watu wengine. Na ulikuwa na wakati unajulikana, ule mwezi ukifika, zile tarehe zikifika, wafalme wanatoka kwenda. Lakini mfalme Daudi hakutoka. Kwa maneno mengine, hakwenda sawa na ule muda jinsi ulivyo. Na alipokuwa hakwenda sawa na ule muda, Biblia inasema watu wakiwa vitani, yeye akatoka katika jumba lake la kigorofa, akawa anazunguka, anatembea na mambo mengine kule, anapoteza muda. Watu wako vitani, taifa liko vitani, lakini akawa anazunguka kwenye gorofa. Na alipokuwa anazunguka kwa mbali, akaona mwanamke anaoga katika bafu fulani. Nafikiri ni yale mabafu kama yale ya Uswahilini ambalo linafunikwa tu kuzunguka, lakini juu labda halijafunikwa. Na alipoona mwanamke kwa mbali, akauliza msaidizi wake mmoja, yule ni nani? Ni mke wa nani yule? Na akaelezwa. Lakini angalia tatizo lile lilimpelekea mpaka akaanguka katika uzinzi. Lakini sio hivyo tu, akaweka njama, mume wa yule mama akauawa, na baadaye yeye akamwoa yule mama. Lakini kwa nini? Kwa sababu alipoteza muda. Angalia kwenye maandiko, unaona kina Ibrahimu. Ibrahimu alifanikiwa sana na ni baba wa imani kwetu. Lakini angalia, alikwenda na muda, akaambiwa na Mungu, toka hapa nenda pale, anafanya. Toka hapa nenda pale, anafanya. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe mwenye akili, unaweza kwenda na wakati. Unafahamu, kwa mfano kama unazo nguvu sasa na wewe ni kijana na unaweza kununua kiwanja, nunua sasa, kwa sababu baadaye hutaweza. Utakuwa unasomesha watoto shule, utakuwa unasomesha watoto chuo. Kama ni kujenga, unaweza kujenga sasa, jenga sasa. Kwa nini? Kwa sababu baadaye mambo yatakuwa mengi, utahitaji kununua kiwanja, kujenga, kusomesha mtoto shule na pia kufanya mambo mengine. Kwa hiyo vitakuwa vitu vinaingiliana, lazima kila jambo ulifanye kwa wakati. Nendeni kwa hekima, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Katika Biblia kuna kabila moja wanatajwa kwamba ni watu wenye akili. Mtu anayejua kutumia wakati vizuri ni mtu mwenye akili. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema hivi, kuukomboa wakati ni kuto kupoteza muda. Kuukomboa wakati ni kutumia fursa zilizopo. Kila wakati unapokuja, unakuja na fursa fulani. Na kungojea noti, umesha noti. Kwa nini tunaukomboa wakati? Kuukomboa wakati ni kuto kupoteza muda. Kuukomboa wakati ni kutumia fursa zilizopo. Umeshaona kwa mfano wakulima. Wakulima ni watu wa kipekee sana. Wakulima ni kati ya watu ambao ni wa kipekee sana. Mkulima katika maandiko, katika Biblia, unaweza ukachukua chochote ukakifananisha na mkulima. Ukichukua maisha ya uvumilivu, mkulima yupo. Ukichukua maisha ya uaminifu, mkulima yupo. Ukichukua maisha ya kufanya maamuzi kama nilivyokuambia wakati uliopita, mkulima yupo. Ukichukua ili somo nafundisha sasa juu ya ukomboa wakati, mkulima yupo. Unajua ni kwa nini? Wakati wa kulima, mkulima analima. Hata umfanye nini, yeye anakwenda kulima. Sizungumzie wale wakulima ili mradi.
Nazungumzia wakulima ambao wanajua kazi yao, wanajua cha kufanya. Wakati wa kulima, mkulima anakwenda kulima. Wakati wa kulima, mkulima haendi kupanda mbegu. Wakati wa kulima, mkulima haendi kuvuna. Haleluya. Lakini wakati wa kulima, mkulima anakwenda kulima. Wakati wa kusafisha shamba, mkulima anakwenda kusafisha shamba na kuchoma takataka. Wakati mvua imenyesha ni wa kwenda kuotesha, mkulima anakwenda kuotesha. Yaani ni kati kwamba wanajua majira, wanajua nyakati, wanajua kutembea na kile ambacho kinakusudiwa. Yaani mkulima ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Na ndio maana hata Mungu wetu ni mkulima. Si unafahamu Mungu ni mkulima, eh? Yesu alisema haya maneno, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, katika Yohana 15 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Wakulima ni watu ambao wanakwenda na wakati. Wakati wa kuvuna hawezi kwenda kuotesha. Wakati wa kuvuna anakwenda kuvuna. Kwa maneno mengine, tumia wakati ulionao kwa fursa zilizopo, usipoteze wakati. Kama ni wakati wa kufungua biashara, fungua. Fungua sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukangoja hapo mbeleni, halafu hela yani huwa hazikai katika mazingira ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hela huwa hazikai katika mazingira ya kawaida. Ukiziweka hela tu ili mradi zinataka kutumika. Hela huwa zinataka kutumiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema umeziweka tu mahali kwamba kama uzitumii kwa kitu chochote cha maana, zinapata kitu kingine. Mgonjwa anatokea, baba mkwe anakutembelea, ale vizuri, anywe vizuri, apate na nauli ya kuondoka. Bwana asifiwe sana. Yaani hela huwa hataki, yaani kukaa tu hivi. Kuna watu wana hela sana na ni matajiri, lakini ukimkuta hana zaidi ya 20,000 mfukoni, 30,000. Hela ziko kwenye vitu, kwenye biashara, kawekeza kwenye vitu, kwenye kilimo, kwenye hiki, kwenye hiki. Yaani hela ndio zinataka vitu. Kwa sababu mahitaji ya watu yanashughulikiwa kulingana na yalivyotokea. Haleluya. Wakati kuna mgonjwa ametokea, mtoto wa mjomba wako, ikiwa huna fedha, mtalishughulikia tatizo lake kulingana na jinsi ulivyo kwa wakati ule. Kwamba ndugu yangu umekuja, ni kweli huyu ni mgonjwa, lakini sasa mimi sina hata shilingi 10,000 tu. Kwa mtashughulikia kulingana na wakati huo hapo jinsi lilivyokuja. Lakini wakati una 300,000 na anatakiwa kufanyiwa operesheni ya 250,000, utalishughulikia kulingana na hela iliyopo. Kwa hiyo utumiaji, kukomboa wakati ni kutumia fursa zilizopo kulingana na wakati. Haleluya, haleluya. Kwa mfano kijana, labda unataka kuoa au unataka kuolewa, wamekuja labda vijana 6 wanakuchumbia, na wewe unaona kweli ni wakati wako wa kuolewa au ni wakati wako wa kuoa. Mabinti 6 wako mbele yako, lakini bado huoni kwamba hapo anaweza kawepo mmoja wapo, na huo ni wakati. Cha msingi tunachohitaji kuukomboa wakati ni kufanya vitu kwa wakati. Kuukomboa wakati ni kuto kupoteza muda. Kuukomboa wakati ni kutumia fursa zilizopo. Fursa zilizopo. Mimi nimejifunza hili. Nikiwa na fedha, kama nataka kufanya kitu fulani, nafanya kwa wakati huu. Kwa sababu ukiziacha baada ya miezi mitatu kunatokea jambo lingine kubwa. Kunatokea jambo lingine kubwa ambalo inakubidi uweze kutumia zile fedha. Kwa hiyo hebu tuone mfano. Kuna mfano nataka nikupe hapa katika Maandiko. Biblia inasema, okay, sasa mfano mzuri ni wa wakulima. Wanatimiza, hawapotezi muda uliopo. Wanatimiza kila kitu kulingana na muda. Sasa kwa nini? Kwa nini tunataka tukomboe wakati? Ayubu 14:1 mstari wa 5 mpaka wa 6. Jambo la kwanza, siku zetu za kuishi hapa duniani si nyingi. Ayubu 14. Kwa nini tunatakiwa tukomboe wakati? Jambo la kwanza, siku zetu za kuishi hapa duniani si nyingi.
Ayubu 14
Mstari wa kwanza,
mstari wa kwanza,
alafu tutasoma wa 5 na wa 6.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kama umezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi.
Naye hujaa taabu.
Naye hujaa taabu.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa.
Asante sana. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Lakini huku mbele anasema kwamba naye siku zake zimeamriwa, na yeye Bwana amemwekea mipaka. Yaani kila wakati unapoishi lazima ufahamu kwamba kadiri siku zinavyoendelea, umeshaona wakati wa mwaka mpya, watu wanasherehekea mwaka mpya. Mwaka mpya. Hiyo ni nzuri kwa sababu umeuona mwaka mwingine kweli katika ulimwengu wa mwili. Lakini kiroho miaka yako ya kuishi inapungua. Usiseme nitafanya kesho. Unachoweza kufanya leo, fanya leo. Unachoweza kufanya kesho, fanya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu wakati haukungoji. Biblia inasema katika Mhubiri 12:1, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo ngumu, siku ambazo utasema laiti zingelirudi zile. Kwa nini? Kwa sababu siku zinakwenda. Mimi nimekuwa nikisafiri na kuhubiri na kufanya vile na kufanya masemina na chochote kile, kwa sababu sasa hivi nina nguvu. Miaka inakuja ambapo nitakuwa siwezi kukimbia kimbia tena, siwezi kusafiri. Lakini nikiwa nimetulia, nimeketi mahali, nitakuwa najisikia vizuri kwamba kuna watu waliokolewa, kuna watu walikuja kwa Yesu, kuna watu walifundishwa neno, kuna watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinachowezekana kufanya sasa, fanya sasa. Kama ni cha wakati huu, fanya sasa. Enendeni kwa hekima, si kama watu wasio na hekima. Enendeni kwa hekima, mkiukomboa wakati. Wakati ni kitu ambacho ni cha kukomboa. Kwa hiyo siku za kuishi si nyingi, siku ni chache. Katika Zaburi anasema tumepewa miaka 70, wenye nguvu miaka 80. Labda kuna wengine wanaishi kwa haki miaka 100. Si nyingi, miaka 100 si mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani si mingi ukilinganisha na umilele unaokuja. Kwa hiyo kama si mingi, maana yake kwamba nafasi unazopata sasa zitumie. Bwana Yesu apewe sifa. Zitumie. Na hapa kuna mambo mawili ya kutambua. La kwanza, lazima utambue wewe ni nani katika Bwana. La pili, lazima utambue kusudi gani la wewe kuwepo katika dunia hii. Kila mtu analo kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu anaishi kwa kusudi. Kila mtu, hakuna ambaye anaishi kwa bahati mbaya. Kila mtu anaishi kwa kusudi. Kwa hiyo lazima utambue wewe ni nani katika Bwana, lakini pia utambue kusudi la Mungu katika maisha yako. Ndio maana anasema na mpate kujua ni nini Yaliyo mapenzi ya Mungu katika ile Efeso. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, kwa nini ni muhimu kukomboa wakati. Lakini jambo la pili, muda ni kati ya vitu vya thamani tulivyopewa na Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12.
Nyakati wa Kwanza 12
Mstari wa 32.
Mstari wa 32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza kwa wanaoandika, alafu sura ya 12 na mstari wa 32.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Hili andiko nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu kitakachokusaidia sana. Mambo ya Nyakati, angalia 12 mstari wa 32. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 32, na wana wa Isakari, hebu tuseme haya maneno, na wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua yawapasayo wayatende, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa chini ya amri yao. Kuna mambo machache nataka nikuonyeshe, yatakusaidia sana. Ngoja, ngoja, angalia. Hao wana wanaitwa wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nini? Nyakati. Maandiko yanasema hivi, alafu kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Yaani hawa walikuwa wanajua nyakati kwamba wakati huu kwa Israeli waende shambani wakalime, wakati huu kwa Israeli wabaki nyumbani wastarehe na wake zao na familia zao na watoto wao. Wakati huu kwa Israeli ni wakati wa kuvuna. Wakati huu walikuwa wanaelewa kitu gani kinatakiwa kufanyika. Hawa watu, kitu ambacho mimi kinanishangaza sana, hawakuwa maelfu. Biblia inasema hivi, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hebu tuseme wote, na ndugu zao wote. Sema tena, na ndugu zao wote. Sema tena, na ndugu zao wote. Sema tena, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa chini ya amri yao. Kanisa, sikilizeni. Kama unataka familia yako, jamii, ndugu, jamaa, marafiki na chote wawe chini ya amri yako, wawe chini ya uongozi wako, zitambue nyakati, jua majira. Walikuwa chini ya amri, yaani wao wakisema kitu watu wote wanafuata. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nyakati. Kwa nini? Kwa sababu wanajua majira. Kwa nini? Kwa sababu yani mtu akiongea kitu wanasema ni nani amesema? Wanasema ni fulani amesema. Wanasema huyu achana naye bwana, nini na nini. Lakini ni nani amesema? Wanasema ni mmoja wa wana wa Isakari. Wakishasikia hivyo watu wanatenda. Kwa nini? Kwa sababu wao wana wa Isakari walikuwa watu wenye akili za kujua nyakati, kujua ya wapasayo Israeli kuyatenda. Bwana akupe akili katika mchana wa leo kwa jina la Yesu. Bwana akupe akili ya kujua nyakati. Ndugu zako wote wafuate kile ambacho unasema, familia yote ifuate kile ambacho unasema, wafanyakazi wenzako wafuate kile ambacho unasema. Kwa nini? Kwa sababu unajua nyakati. Haleluya. Wakati wa kulima usiende kuvuna. Wakati wa kuvuna usiende kutafuta jembe la kupalilia.
Wanajua nyakati, watu 200 tu, ndugu zao wote, ndugu zao wote, sio baadhi ya ndugu, ndugu zao wote. Hivi unafahamu kwa habari ya wana wa Israeli? Lilikuwa ni taifa, walikuwa ni watu wenye nguvu, yalikuwa makabila 12 yenye nguvu. Lakini angalia vijana wa Isakari, watoto wa Isakari walikuwa watu 200. Maandiko yanasema watu wenye akili ya kujua nyakati. Mtu ambaye anajua nyakati akisabika mtu mwenye akili ambaye anaweza kaenda na vitu kwa wakati. Walikuwa watu 200 wenye kujua, na ndugu zao wote. Haleluya! Na ndugu zao wote walikuwa chini yao. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaona kwa mfano juu ya Yusufu. Unajua Yusufu pamoja na changamoto ambazo alipitia, lakini Yusufu alikuwa anatambua nyakati, na ndio maana hakujali alipokataliwa na familia, hakujali alipokataliwa na ndugu zake, kwa sababu yeye alisimamia mambo ya kiroho, kwa sababu yeye alisimamia mambo ya imani, lakini ndugu zake wakakataa. Sikiliza nikwambie, kama umesimamia neno, umesimamia maombi, umesimamia mambo ya imani, hata kama ndugu wote watakukataa, hakuna shida, kwa sababu unayemwamini hakatai watu. Na inawezekana katika kukataa kwao, katika kupinga kwao, wakawa na kusukuma kukupeleka sehemu ya mafanikio. Haleluya! Kadiri walivyomkataa Yusufu ndivyo walivyokuwa wanampeleka katika sehemu ya mafanikio. Kama wangemshikilia, kama wangempenda, kama wangekaa naye kwamba mdogo wetu wewe tulia, aisee unapata maono, yani uko vizuri kweli, na wangekaa naye, Yusufu asingefikia zile hatima ambazo amezifikia. Sikiliza nikwambie kanisa, wakati mwingine tunatakiwa tukujua nyakati. Hata lile tatizo la Yusufu, wakati akipambana na yule mama, mama akitaka afanye mapenzi na Yusufu, na Yusufu akikataa. Yusufu alipokataa alitupa gerezani. Gereza halikuwa tatizo kwa Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu anajua nyakati zinakuja, maono niliyoonyeshwa yatatimia, maono niliyoonyeshwa yatatimia. Kanisa nisikilizeni, na kuombea kwamba kile ambacho Bwana amekuonyesha kikatimie, kile ambacho Bwana amekuonyesha kikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Yusufu hakuogopa. Maandiko yanasema hivi, alipokuwa gerezani palikuwa ndipo mahali pazuri ambapo palimwandaa vizuri ili kwenda kuwa kiongozi wa nchi. Matatizo unayopitia wala si shida kubwa, tatizo unalopitia wala si shida kubwa. Matatizo mengine yanatuandaa kutupeleka kwenye utukufu, kutupeleka kwenye utukufu, kutupeleka kwenye utukufu. Matatizo mengine yanatuandaa. Mimi kuna watu wamenifundisha mambo mengi mazuri kwa sababu ya kunipinga, kwa sababu ya kunikataa. Kwa sababu hii wamenifundisha vitu vingi vizuri kwa sababu ya kunikataa kwao. Maana waliponikataa ilibidi niwe makini zaidi, waliponipinga ilibidi niwe makini zaidi, maana najua kabisa kwamba nikikosea watacheka, nikikosea watadharau, nikikosea. Kwa hiyo umakini uliongezeka kwa sababu ya kunipinga kwao, kwa sababu ya kunikataa kwao. Sikiliza nikwambie, wale wanaokupinga ongeza umakini. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia. Unachohitaji ni kutambua wakati. Wakati ulionao si mbaya, wakati ulionao si mbaya. Wala usijali kwamba hujaolewa, wala usijali kwamba hujaoa, wala usijali kwamba hujamaliza shule. Wakati ulionao si mbaya. Fanya yanayohusu wakati huu wa sasa. Sasa, kwa sababu Yusufu alikwenda kila hatua, na akiwa gerezani ni kama maisha yake yamekwisha, ni kama hatatoka tena, ni kama amemalizika, ni kama hakuna tumaini. Lakini Bwana alikuwa na wakati. Kuna wakati katika kila jambo, kuna wakati katika kila jambo. Ni wewe tu utambue wakati. Kama Yusufu asingekuwa mtu wa kiroho, kama asingekuwa anajua kuna nyakati katika mambo ya Mungu, kama asingekuwa anajua, yawezekana matatizo aliyopitia angejinyonga, yawezekana angejikataa, yawezekana angejiona si kitu, yawezekana angesema mbona watu wote wananikataa, inawezekana nina shida gani mimi?
Lakini Yusufu alijua tu iliyo sawa na akakaa katika hiyo iliyo sawa. Yaani maisha huwa si magumu sana kama watu wanavyosema. Maisha ni magumu kwa sababu tuna vitu tunataka kufanya ambavyo sio wakati wake. Kama wakati ni huu wa sasa, fanya tu jambo la sasa. Bwana asifiwe sana. Kama wale mabinti sasa ambao wanataka kuolewa, anataka apate mume mwenye funguo ngapi? Nilisema zile. Sasa upate mume mwenye funguo ya gari, funguo ya nyumba na funguo ya ofisi kwa wakati mmoja, utazeekea kweli. Bwana asifiwe sana. Utazeekea wapi? Utazeekea kweli. Kwa maisha sasa hivi vijana wanamaliza chuo kikuu hapa, tunavyo vyuo vikuu mnafahamu, wanamaliza wanarudi hapa mtaani, tuko nao huko hawana kazi. Sasa huyu unamngojea mpaka apate ufunguo wa ofisi, utakaa sana. Mimi mara nyingi najaribu kufikiri pale, ni funguo moja tu muhimu ambayo unaihitaji. Ukishaipata ingia ndani, vingine mtafuta mkiwa wote pale. Sema amen. Hebu nisaidie, ni funguo ya nini ambayo ukiipata tu inatosha? Kuna funguo ya gari, kuna funguo ya nyumba na funguo ya ofisi. Ni funguo gani ambayo unahitaji ukiwa nayo tu basi maisha yanaweza kaendelea? Cornel, ufunguo wa nyumba. Ehe. Ala, kumbe swali gumu bado. Ehe. Jamani, tukiwa na funguo ya nyumba tu inatosha kwamba ya mabinti labda mtanisaidia sasa. Ni funguo gani inayohitajika? Dada ulinyosha, ni funguo ya nini ulinyosha? Au ni ile ya nyumba? Okay. Basi tubadilishe somo lile la vijana. Okay, sawa. Sasa hebu wanaosema funguo ya nyumba tuweke mkono juu. Wanne, watano, watatu. Okay. Wanaosema funguo ya gari ndio bora, nyosha mkono juu. Gari haina watu, nyumba ina watu kama 8 ama 10. Okay, wanaosema ufunguo wa ofisi ukiwepo basi hiyo nyumba inafaa, hiyo weka mkono juu. Ala, wako 8 tena. 12. He, wengine hawajui chochote. Hamna funguo tena inahitajika. Haya, ambao wanasema yani sijui liende liende tu. Hao nyie ndio mnaohitaji wana wa Isakari waongoze mpaka hao wanasema mimi sielewi chochote ni chochote tu, weka mkono juu. Allah. Wanaosema hamna haja ya funguo, Mungu mwenyewe ni mwema tu. Funguo za nini bwana? Weka mkono juu. Ah. Sasa mko wapi? Au basi tu Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua tu. Bwana apewe sifa. Okay, sawa. Kwa mtazamo wangu binafsi, wangu mimi, sio wa mtu mwingine, ni funguo ya ofisi inahitajika. Bwana asifiwe sana. Ofisi haimaanishi mtu awe na ofisi ya funguo ya kufungua, lakini awe na kitu cha kufanya. Yaweza ikawa ni biashara, yaweza ikawa analima, yaweza ikawa anafanya kazi ameajiriwa, yaweza ikawa amejiajiri mwenyewe mahali, lakini akiwa na kazi inatosha. Gari na nyumba vitakuja. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Gari mtanunua wote, kama inabidi kununua mtanunua. Hilo nalo limewachallenge kwa sababu kazi hakuna, ajira hakuna, si ndio? Ya, ndio maana nikasema nikakupa uhuru, sio kwamba lazima kuwe na kazi ya kuajiriwa sana. Hata kama mtu analima bustani, nimeona watu ambao wanalima bustani za mboga mboga, kwa sababu tu anafanya vitu kwa wakati. Kwa sababu anafanya vitu kwa wakati, analima tu bustani za mboga mboga. Watu wamefanya mambo makubwa kwa sababu ya bustani tu za mchicha na kabichi. Kwa nini? Kwa sababu sio watu wote kwamba wamejenga nyumba. Kuna mtu mmoja, ni kama habari fulani, kama ushuhuda fulani, alikuwa duniani. Alipokuwa hakutenda mambo mema, akaishi kwa nasa, akaishi hivi, akanunua maviwanja, viwanja, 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 yani akawa na viwanja kama 50, akawa na magari kama 20, akawa na majumba kama 30 kila upande. Na katika vyote vile anakaa katika nyumba moja tu, wala nyingine hakaa. Halafu baadaye akafa. Alipokufa akaingia mbinguni. Sasa nafikiri atakuwa ni kama kaingia mbinguni atakuwa ni Mkristo. Alipoingia sasa, watu wanatakiwa kueleza kile ambacho wametoka nacho. Kwa hiyo sasa yule ndugu akasema, kweli nimekuja huku, nilichopata kule ni mashamba, nimepata pia majumba, nimepata pia. Wanasema ulichokuja nacho. Bwana Yesu. Hana. Ninachotaka niseme ni kwamba unaona huku mijini, kwa mfano unaona kama Wahindi. Wahindi ni wafanyabiashara, wengi ni matajiri, wengi na magari makubwa na chochote kile Wahindi. Ila Wahindi wachache wamejenga. Bwana asifiwe sana. Wengi wanaishi mijini na wanaishi kwenye zile nyumba za serikali za kupangisha. Bwana asifiwe sana. Na wanaishi gorofani. Yaani kukuta Mhindi anaishi huku chini chini ni wachache. Hata kama anaishi chini, lakini juu yake kuna ghorofa. Kwa sababu wanapenda kukaa juu. Na kweli wanakuwa juu katika miji, kwenye mambo mbalimbali. Hata kwenye maofisi ukiingia mahali chapo, wewe na mtu mwingine akiingia hapa ni Mhindi. Wahudumu tayari wanamwangalia yule Mhindi tofauti. Wanapenda kuwa juu, wanapenda kukaa kwenye magorofa. Na ukaaji ule wa juu una jinsi yake. Kuna ibada zinafanyika, kuna vitu vinafanyika kuatamia katika mji. Kwa hiyo nyumba unaweza ukaishi labda nyumba ya kupanga. Si watu wengi wanaishi katika nyumba za kupanga, kwani hawaoi. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati tunaweka mikakati ya kuwa na nyumba yako, kwa sababu kusubiri mchumba ajenge nyumba kwanza, ndugu yangu, na kazi yenyewe ndio anafanya kibarua, anapata hela ya kula. Sasa mpaka ajenge, na wengine hawana viwanja. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi pia mama angesubiri nijenge kwanza, unaona? Tusingeoana, labda tungekuja kuoana sasa hivi kama ndio tumejenga sasa. Alafu mnazaa mtoto mmoja, mna miaka 50 na kitu. Akianza primary mna 60. Akienda sekondari mna 65. Kana sifa. Akienda chuo mmekuwa mababu. Na hivi umetokea wapi tena? Akamwambia ndio narudi kutoka likizo. Na wewe ni mtoto wa nani? Unajua baba umenisahau. Bwana asifiwe sana. Lakini tulioana, tukakaa kwenye nyumba za kupangisha, tumekaa nyumba moja hapo tumepangisha, tumekaa huko Sagara, tumekaa kule kwa Kisawio kule, tumekaa kule Mawela kwenye nyumba mbalimbali za kupangisha. Bwana asifiwe sana. Au angesubiri mpaka tununue gari, tungekaa sana. Bwana asifiwe sana. Tungekaa sana. Lakini ukipata mtu ana kitu cha kufanya, ni kitu ambacho ni muhimu kwa sababu kitawapa riziki. Na wakati mwingine huwezi jua, Mungu ana jinsi yake. Wewe unatakiwa kuwa sababisho la mabadiliko katika hiyo ndoa.
Ufike pale mtu hakuwa na kitu, mnaanza wote. Yaani wakati mnafanya vitu wote kwa pamoja, hata ikifikia mahali mkatofautiana kidogo, anashindwa kuambia nenda, maana ulikuja hana kiwanja, ulikuja hana nyumba, ulikuja hana shamba, ulikuja hana gari, ulikuja hana chochote kile. Haleluya. Nendeni kwa hekima mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, mkijua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuyajua mapenzi ya Mungu ni sehemu ya kukomboa wakati. Bwana apewe sifa. Ila tuko wanaongoja zile fungu tatu, bado siwazuii, nachelea tu msije mkachelewa sana. Kwa hiyo jambo la pili, kwa hiyo wana wa Isakari waliweza kutawala, waliweza kumiliki, waliweza kuongoza ndugu zao kwa sababu tu ya kutambua wakati. Itakusaidia sana kujua kitu gani cha kutenda wakati huu. Itakusaidia pia kufanya maamuzi sahihi kama nilivyokwisha kufundisha. Kuna jambo la pili, la tatu. Kwa nini? Na hili labda litakuwa la mwisho kwa leo. Nashughulikia ni kwa nini tunatakiwa kukomboa wakati. Kwa nini tunatakiwa kukomboa wakati? Kwanza nimekwambia siku zetu za kuishi hapa duniani sio nyingi. Pili nimekwambia muda ambao tunatakiwa kukomboa ni kati ya vitu vya thamani ambavyo Mungu ametupa. Jambo la tatu, zamani hizi ni za uovu. Zama hizi ni zama za uovu. Biblia inataja pale. Sikiliza nikwambie. Unajua kila lolote ambalo unafanya wakati huu lazima uweze kufahamu lina matokeo kulingana na muda. Muda ni muhimu. Unaposema nitafunga harusi mwaka ujao, umetaja muda. Unaposema mwanangu atakwenda shule mwaka ujao, umetaja muda. Unaposema tukutane leo jioni, umetaja muda. Unaposema, yani muda unatajwa, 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 unatajwa katika kila mahali. Muda unatajwa. Naomba chakula hicho mpike, tutakula saa 8. Muda umetajwa. Usiku wa leo utalala mapema, saa 3 tutakuwa tumelala. Muda umetajwa. Kesho tutakwenda kwenye mkesha saa 4 usiku. Muda umetajwa. Ibada ya Jumapili ijayo tutaanza saa 3 kamili. Muda umetajwa. Yaani muda unatajwa. Kiongozi aliyechaguliwa atakaa kwa miaka 5. Muda umetajwa. Muda unatajwa karibu kila mahali. Kwa maneno mengine sasa, lazima uwe mwangalifu, kwa sababu ni rahisi sana muda wako ukipotea kidogo, kama ule wa Daudi ambao nilikwambia, kuelekea katika upande wa uovu. Zamani hizi zamani za uovu, kila upande uovu unatendeka. Nyakati nyingi zinatajwa sehemu mbalimbali, lakini uovu unafanyika kila mahali na kwa wakati tofauti tofauti. Wanaposema ameuawa usiku, amekamatwa kizini saa 4 usiku, muda unatajwa kila mahali. Muda ni muhimu. Tembeeni mkiukomboa wakati. Haleluya. Hebu nisifungulie Mhubiri 3. Sura ya Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kila jambo lina majira, kila jambo lina nyakati. Na nataka uanze kusoma mstari wa kwanza kwa wanaoandika. Mhubiri, andikeni 3, Mhubiri 3. Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Wakati wa kuzaliwa.
Endelea mpaka mstari wa 8.
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa iliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kila jambo lina nyakati, kila jambo lina majira yametajwa pale. Lakini sio hivyo tu. Angalia, kuna wakati ambao unaupenda umetajwa pale, kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Sio kwamba nyakati zote za kusema tu. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati pia wa kunyamaza. Hata katika ndoa unaweza kuona kwamba huyu mama kaja kelele nyingi, wewe ni baba, unaweza kuamua unyamaze kidogo. Ukisha nyamaza, taongea, tamaliza, baadaye kidogo ndio utamuuliza ulikuwa unasemaje. Kwa sababu wakati huo ile hasira itakuwa imetulia. Ni mama huko nyumbani, baba amekuja anapiga kelele, anapiga kelele, unaweza ukaangalia huo wakati ni jibu au ni nyamaze. Halafu baadaye ndio utamuuliza. Kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati kwa kila majira. Sasa hizi nyakati ambazo zimewekwa lazima uelewe wakati wa kupanda ni tofauti na wakati wa kuvuna. Soma tena mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Wakati wa kuzaliwa ni wakati tofauti na wakati wa kufa. Na hii lazima uweze kutofautisha vitu, vinatofautiana. Wakati wa kuzaliwa ni kitu cha tofauti kinafanyika, na wakati wa kufa ni kitu tofauti kinatafanyika. Kwa hiyo lazima ujue zamani hizi za uovu, kama hutatumia kitu kwa wema katika jambo fulani, wakati utatumia vizuri, huo wakati utatumika na upande wa pili vibaya. Endelea.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Wakati wa kupanda ni tofauti na wakati wa kung'oa. Bwana asifiwe sana. Hizi nyakati hazitakoma. Muda nchi idumupo hazitakoma. Fungua Mwanzo 8, andiko la mwisho. Mwanzo 8:22. Mwanzo 8.
Mwanzo 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Okay, asante. Bwana asifiwe sana. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Majira hayatakoma. Na mimi napenda hii habari kwa sababu wakati huu Nuhu alikuwa ametoka kwenye safina. Na baada ya kutoka kwenye safina na wale ambao wako naye, Mungu aliwapa maelekezo. Na yale maelekezo yalikuwa maelekezo ya wakati ili waweze kutoa. Na walipoelekezwa wapate kutoa, wakatoa, na walipomaliza utoaji kila kitu, Nuhu akatoka yeye na wanawe. Hebu tuangalie tena mstari wa 15. Sikiliza, ngoja nikusomee pale. Mstari wa 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni wakati sasa wameshazunguka na ile safina na maji yamepungua na kila kitu. Kwa hiyo wakati umefika wa kutoka. Wakati wakiingia kwenye safina ni mwingine, wakati wa kutoka ulikuwa ni wakati mwingine. Nyakati mbili tofauti, hazikuwa zinafanana. Kwenye mstari wa 17, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Mstari wa 19, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi Kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hebu tuseme wote, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Sasa hapa nataka uone kitu fulani. Wakiwa ndani ya safina ni tofauti walipoingia na wakawa ndani ya safina tu. Sasa huu wakati wanatoka, baada ya kutoka, Nuhu anaangalia wema wa Mungu aliotenda, anaangalia jinsi alivyomtoa yeye, anaangalia jinsi alivyowatoa wanawe, anaangalia jinsi ambavyo wanyama anawaachilia tena juu ya nchi wasambae wakazaane. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hiki ni kitu ambacho ni muhimu sana. Unapobarikiwa, unapopata upendo, unapomwona Mungu, unapoona baraka kwenye maisha yako, lazima ujue ni wakati ambapo Bwana anataka umkumbuke. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, anataka umkumbuke. Kwa hiyo watu wengi hawajui wakati unapokuwa katika mazingira haya. Kukomboa wakati ni pamoja na kujua likupasalo kufanya kwa wakati huo, likupasalo kwa wakati huo. Kwa hiyo Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Haleluya! Sasa angalia katika mazingira haya, maana Mungu akusema kama Mungu kamwambia Nuhu, toka wewe na mke wako na wanao na wake zao na wale wanyama pia mwatoe, walio safi watoeni, wasio safi watoeni, waacheni wakazaane. Lakini hakumwambia mkishatoka hakikisha unanijengea madhabahu upate kunitolea sadaka, sababu kunitolea sadaka. Ye Nuhu mwenyewe anajua kwamba huu ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati nimewekwa huru, ni wakati nimeponywa na magonjwa, nimeponywa katika hii safina, nimekuwa salama, ni wakati sasa. Mwenyewe anajenga madhabahu alafu anatoa dhabihu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa maneno mengine, nchi iko kama ilivyo leo kwa sababu ya sadaka ambazo Nuhu alitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nini? Kwa sababu aliujua wakati, aliujua wakati, akatoa kwa ajili yake na kile kizazi chake. Okay, sijui niliwekee, kwa sababu kukomboa wakati ni kujua yale ambayo yanakupasa kufanya kwa huo wakati. Nuhu anajua huu ni wakati nimjengee Bwana madhabahu, kwa sababu mimi niko salama, familia iko salama, watoto wako salama, wake zao wako salama, wanyama tulionao pia wako salama. Kwa hiyo anaujua huu wakati. Unaona kwa mfano Ayubu aliteseka na kila mmoja anajua. Alipigwa na majipu mwili mzima, watoto walikufa, kondoo walikufa, ng'ombe walikufa, punda, ngamia walikufa, nyumba alizonazo zilibomoka, kila alichonacho. Lakini sasa angalia sura ya kwanza mpaka ya 41, Ayubu anapita kwenye hizo changamoto zote, na yeye alikuwa mtu wa ibada. Ukumbuke kwenye sura ya kwanza tunasoma juu ya Ayubu kwamba alikuwa mtu wa ibada kiasi kwamba alikuwa anafanya hata dhabihu, anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake ili kama wametenda dhambi au chochote Mungu aweze kuwasamehe. Hasa katika sura ya kwanza ya pili. Lakini huku mbele angalia ni malumbano yeye na marafiki zake. Sura ya 42 Ayubu kama anakumbuka, kama anaona kumbe napoteza muda kujibishana na hawa, maana hawa wanasema labda umetenda dhambi ndio maana yametokea hayo, labda umefanya hivi. Kwa hiyo anajibishana nao. Unajua kuna nyakati ambazo hutakiwi kujibishana sana na watu. Wewe fanya kazi, fanya matendo, watu wayaone. Bwana asifiwe sana.
Huhitaji kubishana na watu, utapoteza muda. Ayubu akajua, la, kumbe napoteza muda kubishana na hawa, kuongea na hawa, kufanya na hawa, kumbe napoteza muda. Biblia inasema akajigeuza, akaanza maombi maalum mbele za Bwana kwa ajili ya kuwaombea marafiki zake. Inawezekana pia aliwaombea wale wanaomcheka pia. Inawezekana pia aliwaombea wale wanaomdharau pia. Inawezekana pia aliombea wale ambao walikuwa wanahojiana naye pia. Alipowaombea marafiki na watu wengine, Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu, maana aliutambua wakati. Kama angeutambua kwenye sura ya 20, mambo yangeishia kule. Kwenye sura ya 42 alipokumbuka tu kuwaombea rafiki zake, Bwana akaugeuza uteka wake. Yaani kuna jambo ambalo nataka ulione, kufanya vitu kwa wakati kunaleta matokeo. Huyu ni Nuhu, anafanya jambo kwa wakati. Mungu akaona labda Nuhu asingefanya hivi, yawezekana leo tungekuwa na magharika mengine. Makosa yote yaliyotokea wakati wa gharika yanafanyika leo. Makosa yote yaliyotokea wakati wa Sodoma na Gomora yanafanyika leo. Lakini kwa nini hatuoni matokeo kama yale ya wakati wa gharika? Hatuoni matokeo kama yale ya wakati wa Sodoma. Biblia inasema hivi, Mungu aliposikia hii harufu ya kumridhisha, kwenye mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Halafu kwenye mstari wa 22 anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko vile pia kwa sababu ya matokeo ya Nuhu. Kuna mifano mingi naweza nikakupa, lakini muda wetu pia umekwenda. Nikwambie kitu kimoja. Ukiutambua wakati, ukaujua wakati, yaani utatawala, utamiliki kwenye maofisi, kwenye nyumba zenu, kwenye koo zenu. Wana wa Isakari watu 200, ndugu zao wote walikuwa wanasikiliza Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wanajua majira, wanajua kukomboa wakati. Kukomboa wakati ni kujua wakati gani ufanye nini na wakati gani usifanye nini. Ni kitu ambacho ni muhimu. Unajua, labda nitakuja kufundisha somo hilo. Kuna aina za ibada. Ibada mojawapo Biblia inasema ni ile ambayo watu wanamwabudu Mungu bure, wakisikiliza na kufundisha maagizo yaliyo wanadamu. Wanamwabudu Mungu bure. Hiyo ni aina fulani. Kuna aina nyingine ya ibada ambayo ni ibada ile ambayo Paulo anasema nilipopita kule kila mahali huko, nikaingia kwenye sinagogi mojawapo. Ilikuwa la ajabu ile sinagogi, alipoingia akakuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Au labda aliandika ukutani kutoka pale, tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Na ukisoma ile habari inasema ni ya wajinga, ni ibada ya wajinga. Yaani ukisoma ile habari inasema, yaani mimi sasa nataka kuambia habari ya Mungu huyo mnayemwabudu ninyi bila kumjua. Ni aina fulani ya ibada. Kwa sababu wale wa kwanza wao wanaweza kuwa wanamjua Mungu, lakini shida ni maagizo ya wanadamu ni mengi kuliko hata neno la Mungu lenyewe. Hivi unafahamu hata kwenye dunia ambayo tunaishi sasa kuna watu yani neno wameliweka pembeni kabisa, wana vitabu na maagizo tu ya watu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiki ni kitabu cha nabii wetu, hiki kitabu cha nabii wetu. Yaani kitabu kizima unakuta maandiko yanayomhusu Mungu ni machache na ambayo yanahusu neno la Mungu ni machache. Yaani vitu vikitoka nje ya neno la Mungu ni tatizo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hakutaongezwa wala hakutapunguzwa. Kwa hiyo wanamwabudu Mungu bure, wakifundisha maagizo yaliyo ya Hiyo nafikiri na sisi ndio ambao tuko. Sema amen. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na yule mwanamke alisema wazi, lakini baba zetu waliabudu kwenye milima, waliabudu kule, waliabudu kule. Na sasa nyinyi mwasemaje sasa? Ninyi mliabudu msichokijua. Ndio maana mliabudia kwenye miti, kwenye milima, kwa Mungu yule asiyejulikana. Mliabudu msichokijua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanamwabudu Mungu katika roho na kweli ndio watu ambao wanaweza kukomboa wakati. Mgeukie jirani mwambie ukomboe wakati. Mwambie ukomboe wakati. Unajua kukomboa wakati haimaanishi usiwe na wakati wa kupumzika. Hamna. Unaweza kujipangia tu kwamba saa 10 nitapumzika mpaka 10:30. 10:30 nitatoka kwa ajili hii. Yaani kukomboa wakati. Hebu inamisha kichwa chako chini. Nataka utafakari tu kidogo. Nimetaka tukuzungumza nanyi mambo machache katika mchana wa leo. Biblia inasema nendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Wakati ni wa kukomboa. Linawezekana kufanyika leo, useme nitafanya kesho. Kesho sio yako. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo tumekosa au tumekosea kwa sababu tunafikiri wakati si sasa, na tunangoja labda miaka miwili mitatu ijayo ama chote kile. Ukiutumia wakati kuna faida. Kuna faida za kutumia wakati vizuri, na iko hasara ya kutotumia wakati vizuri. Paulo aliwaambia Waefeso, Paulo aliwaambia Wakolosai, katika lugha ya asili hilo neno mkiukomboa wakati linamaanisha hivi: mkienda sawasawa na fursa zilizopo. Sijui kuna eneo gani ambalo umeona kama umetumia wakati vibaya. Kila jambo Biblia inasema lina majira na nyakati. Unayotakiwa kufanya kwa wakati ufanye kwa wakati huo. Ukilifanya kwa wakati mwingine halitakuwa katika mafanikio makubwa. Nataka tumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini tunapomshukuru Bwana katika mchana wa leo, tumwambie Bwana tusaidie kutumia wakati vizuri. Ibrahimu anatajwa kama mtu mwenye upenyo na mafanikio kwa sababu alitumia wakati mzuri. Isaka alitumia wakati vizuri, wakati wa kilimo naye pia alilima. Yakobo alitumia wakati vizuri akiwa anafanya kazi ugenini. Wakati wa kupata wake alipata wake, wakati wa kufanya kazi alifanya kazi na alifanikiwa kwa sababu alitumia wakati vizuri. Hebu sema Bwana Yesu. Pale uliposema Bwana Yesu, ninakataa kila hali ya kutumia wakati wangu vibaya kwa jina la Yesu.
Tumia wakati wangu vibaya kwa jina la Yesu.
E Bwana, niwezeshe kuutumia wakati wangu vizuri kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, niwezeshe kutumia wakati wangu vizuri kwa jina la Yesu.
Hebu simama pale ulipo. Waliotumia wakati vizuri walipata upenyo, walifanikiwa. Wana wa Isakari walitawala, walimiliki, walikuwa vichwa. Ayubu alibarikiwa.
Lakini Nuhu aliweza kumridhisha Bwana na kufanya nyakati ziweze kuimarishwa. Nataka umiliki, nataka utawale, nataka uwe vichwa, umiliki kwenye uchumi, umiliki kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, uweze kutawala kama wana wa Isakari. Biblia inasema hivi, walikuwa watu wenye akili ya kuzitambua nyakati na majira. Nataka tumwombe Mungu kwa pamoja ili Bwana atusaidie, atupe akili na hekima ya kujua nyakati na majira,
Jesus.
ya kujua ni kipi tunachotakiwa kukifanya, tunachopaswa kukifanya kwa wakati huu.
Yes.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Weka mkono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako kama wana wa Isakari, jinsi ulivyosema, walivyokuwa na akili ya kutambua majira, ya kutambua nyakati na kujua ni yapi yawapasayo kuyafanya.
Bwana Yesu. Nakuja mbele zako kama wana Isakari, jinsi ulivyosema, walivyokuwa na akili ya kutambua majira, ya kutambua nyakati, na kujua ni yapi kuyapasayo kuwafanya.
Ee Bwana, ninaomba unisaidie, uniwezeshe kujua nyakati, kujua majira na lipi ninalopaswa kulifanya.
Ee Bwana, ninaomba unisaidie, uniwezeshe kujua nyakati, kujua majira na lipi ninalopaswa kulifanya.
Ee Bwana, nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa kila roho, kila roho inayonizuia nisijue majira na nyakati, nisijue linalonipasa linalonipasa kulifanya kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa kila roho, kila roho inayonizuia nisijue majira na nyakati, nisijue linalonipasa linalonipasa kulifanya kwa jina la
Hebu kila mmoja ni mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana na ni Mungu uliye hai. Wewe ni Bwana ambaye unatosha na una nguvu. Wewe ni Bwana ambaye unaweza. Hebu sema na Bwana, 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 sema tu na Bwana, sema na Bwana.
Katika majira haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Mwana Kondoo, sema nasi Bwana, onekana tena
Usinyamaze, omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu anakusikia, endelea kuomba. Tamka, kataa, kataa roho ya ucheleweshaji, kataa roho zote zinazokuzinga, kila upofu ambao unakupiga unashindwa kutambua wakati. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Tamka, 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 usinyamaze. Kataa, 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 kataa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mmoja mkono, mshike jirani yako mmoja mkono. Nataka ukaombe kwa ajili yake, nataka ukaombe kwa ajili yake. Muombe Mungu apate kumsaidia aweze kutambua wakati. Muombe Mungu aweze kutambua wakati katika kila jambo analolifanya. Hebu muombe kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Nataka umuombee, na hata kama unaongozwa kumwombea juu ya nyumba yake, juu ya familia yake, juu ya watoto wake, nataka utamke kitu. Wewe uliyekaa, tafadhali naomba simama pale ulipo. Kama huna sababu yoyote inayokufanya ukae, simama ili tuweze kuomba. Wewe utamwombea mwenzako na yule mwenzako atakuombea. Hebu tuende mbele za Mungu tupate kuomba. Omba. Tamka katika jina la Yesu. Tamka neno katika jina la Yesu. Tamka neno katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke aliyoko mahali hapa, kwa ajili ya mwanamke aliyoko mahali hapa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa sababu utafungua fahamu zetu, utafungua akili zetu, utafungua mioyo yetu, utaondoa uzito ndani yetu kupitia jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, utatupa kutambua, Bwana utatupa kujua nyakati na majira katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe kujua nyakati na majira katika kila jambo tupaswalo kulifanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa kucheleweshwa, Kila roho inayopingana nasi, kila roho inayotuchelewesha kwa namna moja ama nyingine, tunaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu kila kusudi, tunaharibu kila mtandao, tunaharibu kila elimu mbaya, tunaivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu kila kifuniko cha giza na utendaji wote wa kichawi na utendaji wote wa shetani, tunaukataa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa hekima yako kubwa, asante kwa uwezo wako, asante kwa sababu ya ufahamu. Bwana, unakomboa fahamu zetu na kutupa akili iliyo njema katika utendaji, katika jina la Yesu. My Lord, my God, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Asante Mungu wangu mwema, asante Bwana wa mabwana, mfalme mkuu, Baba unayetawala milele na milele katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Kwa kumaanisha zaidi, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa kumaanisha zaidi sana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa kila uvuli wa mauti uliofunika fahamu zangu, akili zangu,
Ninakataa kila
Akili zangu, roho yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
moyo wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe adui uliotengeneza uvuli juu ya maisha yangu, toka nje katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wewe adui uliyetengeneza uvuli juu ya maisha yangu, toka nje katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatamka ukombozi juu ya nafsi yangu, akili zangu na fahamu zangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatamka ukombozi juu ya nafsi yangu, akili zangu na fahamu zangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Natangaza huru, natangaza huru, natangaza huru juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Natangaza huru, natangaza huru, natangaza huru juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mimi sitashikwa, mimi sitashikiliwa na nguvu za giza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mimi sitashindwa kwa nguvu za giza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Natamka mimi ni mshindi, ninatangaza mimi ni mshindi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Natamka mimi ni mshindi. Ninatangaza mimi ni mshindi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Naomba utoe tangazo hili kwa kumaanisha zaidi. Sema ninatangaza mimi ni mshindi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza mimi ni mshindi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema ambayo umeachilia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa damu ambayo umeachilia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Mungu wetu mwema, ninasema asante kwa ajili ya watu wako hawa. Asante kwa ajili ya wanawake na wanaume hawa. Asante Mungu wetu mwema kwa sababu umekuwa katikati yetu, umekuwa pamoja nasi na umesema nasi. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni zaidi ya vile tulivyo, ni zaidi ya kila tulicho nacho. Wewe uko juu ya yote. Na basi Bwana utatuongoza, utatushika kwa mkono wako upate kutuongoza. Tuongoze Bwana, tukawe na juma jema, juma lililojaa baraka, lililojaa neema, tukakuone tuingiapo na tutokapo. Maana neno lako linasema waongozwao na Roho wako hao ndio wana wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaongoza watu wako, utaongoza katika kazi zao, utaongoza watoto wetu wanapokwenda mashuleni, utawalinda na kuwatunza sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa mabaya, nakataa magonjwa, nakataa udhaifu wa kila namna juu ya wayo yote mahali hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kila udhaifu uliomkamata wewe yote toka nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Huo udhaifu uliokamata katika maisha yake, uliokamata katika mwili wake, na ukataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hawatakaa katika udhaifu, hawatakaa katika shida, na kataa hasara katika biashara zao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu watatunzwa na watakuwa salama. Utawapa mlango ulio wazi, mlango wa mafanikio, wakafanikiwe katika kila walifanyalo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Waungamanishe na watu wazuri watakaowasaidia katika mambo mbalimbali katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukizilinda ndoa zao, ukizilinda ndoa zao, ndoa hazitaharibika, Mikononi mwao katika jina la Yesu. Nasema ndoa zao hazitaharibika zikiwapo katika mikono yao, maana Bwana utawalinda na kuwatunza, utawapa ndoa yenye amani. Nakataa magomvi katika ndoa, nakataa magomvi katika ndoa, nakataa magomvi katika ndoa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kutukuza Mungu wetu mwema, maana utawaongoza, utawatunza na watakuwa salama katika mambo yote kupitia jina lako Yesu. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.